Karibuni sana. Oops. Easy. Baraka.
Karibu sana brother. Karibu sana aisee.
Asante. Asante.
Sasa nimeamini kweli umeleta mke.
Eh, nimeshaoa, mimi si msela tena.
Karibu sana. Aisee, ni kweli. Nimekumiss sana.
Naona huyu ni mke wangu.
Ndio.
Ndio tumetoka honeymoon.
Aisee, hongereni sana, mmependeza. Black and white. Niliwamisi sana. Nimefurahi sana brother, nimefurahi sana aisee.
Nimefurahi kuona bana. Umekuwaje hapa?
Mimi hapa iko poa, naomba nikuage.
Kila kitu safi?
Hapa kila kitu kiko okay brother. Kila kitu kiko poa. Yeah.
Ah, bana, hebu nisaidie mtoto ndani kidogo huko.
Okay.
Si tutaongea baadaye?
Haina shida.
Ah, sawa.
Karibu sana. Karibu sana shemeji, hapa ndo nyumbani.
Karibu.
Ah, I see. Moses kaoa. Ah, hii kiboko hii. Ila na mimi inabidi nifanye mpango faster nioe. Haiwezekani namna hii. Nitakuja kutesana humu ndani.
Wewe jo. Ah, lakini karibu sana nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako mke wangu. Sio?
Asante mume wangu, nashukuru, nimeshakaribia.
Kwa hivyo tunaanza maisha mapya mimi na wewe. Kwa hivyo nakaribisha sana kwa imani yako.
Asante, nashukuru.
Brother Moses.
Wewe Baraka, oh God, sijui nini sana.
Ah, brother, mbona unajifungia sana ndani?
Baraka, unajua tumechoka, tunataka pumzika kibao.
Ah, brother, ulikuwa honeymoon.
Nitakuja huko.
Ulikuwa honeymoon umechoka. Ina maana huja miss.
Si hivyo Baraka.
Yeah.
Si tunataka kupumzika kidogo. Nitakuja huko tutaangalia ball, bana, come on baadaye ha?
Okay basi.
Nipo.
Haya, okay. Sikia basi. Muulize basi shemeji nimwandalie nini? Nimwandalie chakula gani sasa hizi hawezi kula.
Si tu utakula nini? Baraka, naenda pika chakula.
Hapana, kwa sasa hapana, mwambie baadaye kidogo.
Sawa. Anasema baadaye.
Kwa miss ameshiba.
Sasa yako sawa. Ameshiba. Tutakula tu mara moja jioni.
Okay bro.
Sawa.
Poa, mimi kwani andae cha jioni tu.
Baadaye ha? Ah, ni ya jioni tu.
Haina shida.
Sawa.
Usinichukie, lakini ndugu yako anaonekana anakupenda sana.
Huyu jamaa ananisumbua tu, nataka kuniua huyu.
Hapana.
Mbona unaingia bila hodi?
Oh, it was open. Habari.
Safi.
Nimempata Moses.
Moses hayupo.
Hayupo.
Ah.
Yeti waniniambia ipo hapa.
Sasa mimi ndiye ninayekwambia Moses hayupo. Wewe alikwambia nani?
Tatizo yako wewe yuko mwongo sana. Kila siku unakuja unaniambia Moses hayupo and sometimes is in.
Sawa, niache na uongo wangu. Ila tatizo lako wewe king'ang'anizi sana. Hivi Moses ameshaoa. Wewe unachong'ang'ania Moses ni nini?
Nampenda Moses. Unafikiri I can give up like that? Nampenda.
Sasa hiyo futa sasa hivi kwa Moses, yeye hakupendi na ameshaoa. Sawa? Sasa naona kama unateseka tu bure. Kwa nini usinipende mimi? Hebu ning'ang'anie mimi.
He, we, chunga sana. Una akili wewe?
Unataka mimi niondoke na wewe?
Ndio.
Wewe Baraka. Jiangalie wewe.
Wewe unanionaje?
You look at myself. Me na
Wewe unanionaje mimi?
Listen, niambie Moses ama yupo akuye tuongee, ama yupo niambie niende.
Moses hayupo. Sawa.
Ah, okay, sawa.
Na kama vipi ni bora uning'ang'anie mimi afu uone kama mimi nitakupoteza.
Hey, you're just crazy. Come on.
Tabia, tulia wewe na mimi.
Mimi niondoke na wewe?
Sasa Moses hakutake tena, ameshaoa.
Lakini wewe uko na akili. Mi tabia mimi. Mungu wangu we. Aya, bye. Kwa heri. Kwa mfunge mlango wako.
Tabia, tulia na mimi.
Ah, kwa mfunge.
Afro, Afro, mtoto wa Kisagala mama. Salamu zangu wa kutumia popote ulipozipokea. Ah, salimie ndugu na wazazi wako mama, popote walipo. Afro.
Baraka. Hey!
Ah, bro vipi?
Kila wana kuimba.
Amna. Tunajua ukinogewa kishaanza kukaa huku unakuwa hiyo safi iko poa kabisa.
Sasa niambie.
Poa vipi?
Ah, nipo tu.
Ngoja mjifungia kidogo na shemeji.
Acha na. Nimechoka.
Ile king'ang'anizi wako alikuja leo.
Nani?
Nani huyu anaitwaje huyu?
Tabia.
Kuja hapo anang'ang'ania anataka kuingia ndani. Eh? Nikamwambia upo. Kila nilivyomwambia go, si nikamwambia wewe.
Lakini hiyo tabia.
Moses hayupo, nimekwambia hayupo. Oh, nimeambia yupo ndani, nikamwambia hayupo.
Huyo tabia sijui nimfanyie nini. Nimejaribu kumwambia, sijui
Yaani yule katika wanawake zako king'ang'anizi, yule king'ang'anizi.
nimeshindwa.
Na yule kama haja kuja kukutoa roho yule sijui. Alafu ngoja nikwambie kitu.
Huyo tabia bana, vile anafanya vitu hivyo ataniharibia ndoa yangu.
Anakuja zaidi ya mara tatu kwa siku moja. Oh, sasa siku akija kukutana na shemeji, mimi nakuwa kama refa vile nakaa pembeni. Shauri shemeji. Acha eh. Sasa sikiza kwambie kitu. Sikiza kwambie kitu. Wewe kwa nini usiongee naye kwenye simu? Ongea naye kwenye simu umwambie kwamba
Si nimekwambia huyu, nimemwambia mara na mara, sijui niongee lugha gani, sijui nitamfanyaje huyu. Sijui
simple tu. Naomba usifike nyumbani kwangu, mke wangu hataki kukuona. Full stop.
hata haya yote mambo nimemwambia. Sijui nitafanyaje sasa.
Kwani unampa nini?
Nampa nini?
Hata naosha vyombo. Hiyo kikija kikukuta hiyo mimi simo. Sasa akija akijua shemeji.
Hello? Tafadhali wewe, nishakwambia usinipigie usiku. Mimi ni mke wa mtu saizi. Tafadhali.
Vipi? Hakuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na nyumbani, wamenipigia kunisalimia.
Ah, sawa.
Karibu mume wangu.
Asante. Si basi tuoge twende tule chakula.
Sawa, nilikuwa nakusubiri.
Ah, sawa.
Okay.
Sawa shemeji yangu. Karibu chakula, ule relax. Na pia kwanza nafurahi uwepo wako kwa sababu kidogo sasa hivi nyumba imekuwa imechangamka changamka, sasa hivi tumezidi tuko hao watatu. Mwanzo tulikuwa tunaishi hao wawili tu. Kwa hiyo relax chakula, kwa sababu mimi chakula changu nikipika kinakuwa na vitamin. Nakupa wiki moja tu lazima shauri ya huko kaa wala kuzungumza kwa wenzi. Karibu sana. Karibu ule.
Baraka, mbona na maneno mengi. Asante nakula.
Karibu sana.
Nashukuru.
Chakula yenyewe nzuri lakini mpishi una mbwembwe nyingi sana.
Ah, sasa mbwembwe si ndio kila kitu brother. Kwa sababu bila mbwembwe chakula hakiwezi kuiva faster. Mbwembwe zinaendana na kazi. Kwa sababu hata nikiwa napika kule jikoni ninaimba.
Nini mnaona mna nyimbo zenu mnaimba taarabu. Mimi naimba Bongo Flava na chakula kinaiva hivi. Kwa hiyo yo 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 unachotaka chakula kinaiva. Safi sasa.
Lakini angalia Baraka, usijisahau sana. Chakula leo kidogo kimezidi chumvi.
Aha. Si nikwambia Baraka? Mm? Una mbwembwe nyingi sana. Lakini bana msosi umekosea kupika.
Kwa hiyo naona nisema. Kipindi tunaishi wenyewe mabachela hapa, mimi sinakuwa napika chakula kila siku. Nishakupika chakula kibaya. Nishakupika chakula kibaya. Wewe shemeji umemkuta hivi huyu hapa amenenepa kwa sababu chakula changu mimi ninachopika mimi hapa. Leo unaniambia mimi nimepika chakula kibaya. Okay, haina shida. Nisamehe shemeji, kesho nitakupikia chakula kizuri. Haina shida. Haina shida.
Baraka, samahani lakini hakuna pika na chakula nzuri sana. Lakini mke wangu usijali. Ngojea tu vitu vizuri kutoka kwangu.
Asante.
Hapo mimi sina. Kwa tunaacheni Mrs. Ila kesho na promise nitakupikia chakula kizuri.
Nakuaminia, chakula yenyewe kitamu.
Umeona eh?
Kasoro chumvi tu.
Ah, hiyo chumvi iache.
Kaka Tom kanichekesha. Naona unafurahia sana katuni. Mume wangu, mimi nilikuwa na ombi. Nilikuwa naona humu ndani tuongezee mfanyakazi.
Sasa wewe umehisi nini mpaka upendekeze hivyo?
Unajua Baraka anachoka sana na kazi zinakuwa nyingi, kwa hiyo nilikuwa na ombi la kuongeza msichana mwingine, Baraka awe anabaki na shughuli za nje na mwingine aje kumsaidia za jikoni.
Sawa.
Unajua ndo maana humu ndani saa zingine chakula hakijaiva, siku nyingine kimezidi chumvi. Shughuli za jikoni nazo sio za wanaume. Kwa hiyo akija mfanyakazi wa kike huko jikoni chakula kitakuwa kitamu, au unaonaje?
Sawa. Sasa tunamtoa wapi wewe?
Atapatikana tu, wako wengi.
Wapi?
Tutamwomba Baraka atutafutie.
Sawa. Na mtu atajaribu kutafuta. Kama ninapata mfanya kazi mwingine nitakwambia, tutamleta, sio?
Nashukuru mume wangu kwa kunielewa. Unajua hiyo pia itamsaidia Baraka kufanya shughuli zake za mazingira ya nje na kumaliza kwa muda mwafaka. Kwa nashukuru.
Ni kweli. Sawa.
Asante kwa kunielewa. Baraka. Baraka. Shemeji. Muda wote huo naita usikii, una nini leo unaumwa?
Ah, unajua tena kazi zangu ndani nimechoka kidogo. Kuja hapa nimepitia usingizi.
Sawa, pole sana.
Asante.
Sasa kule ndani kuna mashuka machafu, uje uyachukue kuyafua. Kuna mashuka yamejaa mle ndani, uje uchukue kuyafua.
Haya, nakuja.
Njoo sasa hivi basi.
Nakuja. Haya.
Oh, karibu mume wangu. Karibu. Karibu.
Sasa hizi bro. Za kazi.
Mume wangu, unaonekana umechoka sana nini? Ongea, mwenzako anakuongelesha.
Umekuwaje?
Imekuwaje? Kwani ni tatizo kijana wetu wa kutusaidia anachukua shuka?
Mbona mimi sielewi? Namkuta huyu Baraka chumbani kwangu, nini? Imekuwaje?
Shuka zilikuwa chafu sana, nikamwita aje akafue.
Baraka nafuata shuka. Kweli, Baraka nafuata shuka chumbani kwangu mimi na wewe kweli Esther, kweli?
Kwani kuna tatizo gani? Nimemwita aje achukue shuka akafue. Hamna tatizo. Sioni kama kuna tatizo kijana wa kazi kuja kuchukua shuka akafue. Ni kazi yake. Sawa.
Sawa, lakini huyo Baraka hapaswi kuingia hapa. Kama ni mashuka, wewe mtolee nje. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Karibu.
Bro, umeniita, nimekusha kuja bwana.
Sawa. Kwa hivyo acha niutambulishe mgeni wetu Neema. Neema, huyu ni Baraka, mfanyakazi mwenzio, na huyu ni mke wangu, my sweet darling, Esther. Karibu nyumbani. Hapa ni nyumbani. Nani, Baraka?
Yeah.
Si Neema atakuwa atakusaidia na makazi fulani fulani hapa.
Sawa sawa.
Yeah, so.
Kwanza mume wangu nashukuru kwa kuitikia ombi langu kwa kumleta mfanyakazi mwingine ambaye anamsaidia Baraka sasa. Nashukuru kwa kuitikia ombi langu ukalitimiza. Naamini unanipenda.
Nakupenda.
Nashukuru kwa hilo, nakupenda pia ndio maana. Neema, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Ujisikie kuwa huru wakati wote, hapa ndo nyumbani, yani ujisikie kama ulikuwa uko kwenu ulivyokuwa.
Yes.
Karibu sana. Baraka, mimi nadhani muonyeshe maeneo Neema hayafahamu maeneo ya hapa nyumbani.
Neema, karibu.
Njoo, njoo nikuoneshe mazingira.
Vitu vingine nitakuonyesha basi baadaye. Huko shida. Pole. Jomia. Usifanye hizi, hizi zinateleza sana hizi. Wewe unavaa hizi nini kanda mbili zile, sawa? Pole. Ah, twende ukachukue ndani. Hizi.
Mbona wamefungana?
Hamna, leo pigwa tatu.
Kweli. Huyu nani usiku huu? Hebu kama angalie.
Ngoja nende. Tunaangalia mpira sasa hizi ndio magoli yanarudi. Ah, nani? Nani?
Mimi Tabia.
Eh?
Tabia.
Sasa hizi usiku kutafuta nini huku?
Yeah. Hi. Hi Baraka.
Hai, mambo.
Nzuri. Baraka, usinitie Moses.
Moses ameniambia ukifika hapa nisikuite. Sawa?
Sikia, Baraka, usinisaidie kidogo. Just one minute.
Mimi siwezi kusaidia, nakusaidia nini? Siwezi kukusaidia chochote mimi.
Kwani unafanya hii to me?
No, nisikize nikwambie kitu moja. Mimi siwezi kukusaidia chochote. Siwezi kukusaidia chochote kila dada yangu.
Sikiliza, sikiliza Baraka. One minute then kisha niende.
Ah, basi okay. Kwa nini usimtafute kwenye simu?
Usinisaidie.
Yaani mume wangu usiku huu umekaa tu hapa sebuleni, mke wako nimelala mwenyewe chumbani. Ndoa yenyewe ndo kwanza hata miezi miwili haijafika, wewe unakaa mwenyewe, unakaa huku mimi unaniacha mwenyewe.
Sina angalia tu mpira nakuja.
Ina maana huu mpira wa muhimu kuliko mimi mkeo? Mbona kuwa hivyo? Ndoa yenyewe hata muda haina, lakini wewe unakaa huku unaangalia mpira. Mimi mkeo unaniacha nalala mwenyewe, naliwa na mbu.
Mami. Mpira naisha sasa hivi, nakuja.
Kama huu mpira unaona wa muhimu kuliko mimi, endelea na mpira wako.
Hebu mtafute kwenye simu uongee naye bana, mmalizane wenyewe huko. Eh?
Hey Moses.
Tabia anataka kuongea na wewe.
Tabia, mbona usiku usiku manyumbani ya watu?
Moses, kwa nini umeniacha like that?
Tabia, najua unanipenda. But my friend, I'm married now.
I know you're married, but I still love you.
Please.
Me forget about you.
Nilikuambia kabla sijafunga ndoa, please.
Najua lakini listen, Is it a mistake to love you?
Just leave.
No, tell me, is it a mistake to love you? Niambie. Sikiliza Moses, I love you. Please.
Tabia, please.
Please, don't leave me like that. Don't do this to me, please.
Samahani.
Sikiliza.
It's okay, Tabia. Please go. Yeah? Go.
Why are you doing this to me, Moses?
Nenda Tabia.
Please. My God. Please don't go.
Please.
Moses, please don't do this to me. Please, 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 Moses. Oh my God.
Mke wangu. Mbona unakuwa maneno mengi?
Kwa hiyo nataka nisiseme? Sawa, endelea.
Baraka. Baraka. Hebu njoo. Vipi? Habari asubuhi.
Safi mzee.
Vipi? Sasa siketi. Wewe. Wewe jana alituona vile tulipoongea na nani hapa usiku?
Kwa nini unasema mimi sijui, sina uhakika.
Bana. Huyo alikasirika. Anaongeongea mambo huko bana jana sijui.
Lakini mimi nakumbuka jana wakati tuko hapa, wewe wakati unafunga mlango, unamfungia yule nani Tabia. Nilikuwa nimesimama pembeni hapa. Nilikuwa naangalia sana huko unajua. Lakini sijaona mtu. Labda kama kuna vitu vingine anahisi, lakini sina uhakika kabisa kama akakuona.
Bana. Vile anaongea? Nadhani alituona. Bana. Lakini akikuuliza usimwambie chochote. Anataka nije niulize yeye mwenyewe. Au sio?
Hiyo ana shida. Mimi binafsi siwezi kumwambia, kwanza nitaanzaje kumwambia? Eh? Mimi nitaanzaje? Siwezi kumwambia chochote. Mimi hata akiniuliza nini wala nini siwezi kumjibu kwa sababu najua mimi na yeye mambo mengi tunayajua. Kwa mimi mambo yako mengi najua. Sasa nitaanzaje kumwambia yeye? Akija utasema mimi nimemwambia.
Si sasa nitasema nani mwingine? Si tuko wawili tu.
Ila unajua kitu kimoja kwambia bro. Kwa sababu ukishaamua kuoa, ukishakuwa na mke wako, sawa? Kuna mambo mengine ya siri ni ya kwenu wenyewe. Umeona? Mimi binafsi hanihusu wala mtu mwingine hanihusu. Kwa hiyo lazima kuona mambo yenu fulani ya siri zenu.
Sawa tu. Asante sana baba. Sawa, ndio ufanye kazi zako bana.
Okay, basi mimi niko pale, kuna ule waya ule wa generator ule. Ule waya unasumbua kidogo, unakuwa uleti moto ndani vizuri. Sometimes unakata taa, unaona taa zinazima zinawaka, saa nyingine umeme ukatika. Hamna, ni waya kununua, mimi mwenyewe naweza kutengeneza ule pale, ule natengeneza mwenyewe. Ni kununua tu, nipe hela nikachukue baadaye.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Hivi nikuulize Neema. Hivi jana ulilala saa ngapi usiku?
Nilipomaliza kazi zote za usiku.
Sawa, baada ya kumaliza kazi zako za usiku, lakini saa ngapi?
Saa 3 hivi kama saa 4.
Sawa.
Vipi dada, kuna kitu nimekosea?
Mimi sijui. Au unahisi kuna kitu umekosea?
Kama kuna kitu nimekosea nieleze dada.
Mimi sijui. Sawa. Yaani jana dada hata sijui amepata na nini. Maana namuona yuko tofauti sana na siku nyingine.
Wewe mzoei bwana. Mzoee bwana, wewe kila siku ndio hivyo hivyo na kisirani kisirani, kila siku matatizo tu ndani sasa.
Haya.
Unajua nikwambie kitu? Yule kagombana na mume wake. Sasa akishagombana na mume wake anakuwa na kisirani, yaani kila mtu anamkasirikia, unajikuta tuna hata raha kisa. Mimi hata sielewi. Ila nakwambia kitu, jitahidi sana kama utaulizwa chochote au atakudadisi dadisi hivi vitu vyovyote, usisubutu kuongea lolote, unasikia?
Sawa.
Yaani jitahidi sana hata mambo yetu yaani sisi mimi na wewe tuna mambo yetu au wana mambo yao. Usiingilie kabisa mambo yao. Ila unanikeraga.
Nini? Nimefanya?
Ni kwa nini unapenda kunisumbua sana leo mtoto watu?
Sasa nimekuzingua nini?
Unajifanya hujui. Hujui yani unavyonitesa siku zote hujui.
Sasa nimekuzingua nini?
Acha kunizingua, hiyo mizinguo unaniletea, afu mizinguo sio mizuri na unajua. Kwani unashindwa kunielewa?
Umeanza hivyo Baraka. Baraka, umeanza mambo yako.
Sasa pengine wakati mimi nakwambia ukweli.
Kweli gani?
Mimi nakueleza ukweli afu sometimes unaletea mizinguo, mizinguo ndio nini nini? Baadaye.
Wasiti unahisi kitu gani na kuficha?
Utajua mwenyewe unachonificha.
Si kama unajua nieleze.
Unataka mimi nikueleze nini? Unadhani kwamba wewe unanificha nikiwa kwamba unadhani ni siri?
Najua hilo ni jambo lako. Kama hutaki kunieleza ukweli.
Mimi sijui. Lakini kama unafikiri wewe ni siri, endelea kunificha hiyo siri yako. Pokea sasa hiyo simu, mbona mkatii?
Huyo jamaa anataka kunitania tu kuhusu mpira ya jana.
Mpira wa jana sio? Kweli kabisa, mpira wa jana.
Kweli? Acha nikwambie, huyo jamaa nikianza kuongea naye hapa anayo tani nyingi sana. Tutamaliza muda. Jana yetu.
Nilishtua unajua.
Na kugusa kidogo tu nashtuka.
Kwa nini nisishtuke nikishtuliwa?
Basi mimi nitakuwa kila siku nakutime na kunyatia na kunyatia nikaja na kushtuka da.
Sipendelea kabisa hivi. Sipendelea kabisa.
Sasa mimi ndio nitakuwa nafurahi ukishtuka.
Sawa.
Niambie.
Poa.
Nilikuwa nimekaa zangu nje kule nimeboreka ile mbaya nikapiga mahesabu. Kasema hapa nishamisi sinema nataka nimuone tu.
Maneno yako uongo.
Uongo gani? Mimi nakwambia kitu cha ukweli, mimi nakuja zangu kama hivi nikishakuona yani moyo wangu unaridhika na kuwa sawa.
Hebu toka niache nipike hapa. Dada asije akatukuta bure akaanza kuongea.
Asa dada inahusiana nini? Na maana mimi si mtoto humu ndani. Kwani akitukuta tumekaa tunapiga story ndo atamind?
No, niache nipike kwanza, siku moja tutaongea.
Ah. Haya poa bwana. Haina noma.
Tabia. Tabia nakwambia, unavyonifanya si vizuri. Listen, I told you, whatever happened, happened. Okay? No. No. Come on. Tabia. Sasa fanya hivi. Tazama maisha. Tabia. Tazama maisha yako mapya. Eh? Na mimi pia nitazame maisha yangu. Sio? Can you stop bothering me please? I'm a married man right now, okay? Please.
Brother vipi? Mbona una panic, kuna nini?
Bana huyu Tabia. Tabia ataniharibu. Nimechoka sasa hivi. Wallahi nataka kuoa mtu sasa.
Cool down brother. Unajua kitu kimoja nikwambie kila siku. Kama Tabia inaendelea kukusumbua kwa staili hiyo, utakuja kupata pressure. Kuwa makini na yule mwanamke.
Sasa sijui nifanyeje.
Kwa nini unashindwa kumwambia Tabia ukweli?
Nashindwa. Bana nimemwambia sijui mara 50, sijui mara 100 ngapi, lakini every day
Kwa nini anakuwa anashindwa kuelewa? Hivi ni mwanamke wa design gani?
nimwambie mara ngapi ili anielewe? Nimwambie mara ngapi?
Sasa hii shemeji atakuja atajua.
Niongee lugha gani?
Hii shemeji atakuja akijua hichi kitu itakuwaje?
Asi ameshaanza ku hapana.
Ina maana shemeji kashajua.
Anahisi vitu sasa huyo shemeji wako. Bana anaongeongea mambo. Sijui sasa najaribu. It's okay.
Sikize bra. Sawa, cha kufanya hapa ni wewe kuwa makini. Wewe ni mwanaume na sisi ni wanaume. Sawa. Cha kufanya jitahidi sana kuongea na bwana huyu nani huyu. Huyu ule mwako Tabia.
Tabia.
Mpige marufuku asifanye, utakuja karibu ndoa yako brother. Utakuja karibu ndoa yako na mke wako bado unampenda. Mimi simo, mimi unapenda kunishirikisha kwa mambo yako, lakini sometimes unakuwa inabidi nikwambie ukweli. Sawa? Take care sana bwana. Ongea na Tabia, mwambie asifanye hivyo. Kwani anang'ang'ania nini? Umempa nini?
Baraka, mama, samani.
Mshaanza.
Mambo.
Bwana niambie.
Safi. Hivi jana usiku ilikuwaje?
Ilikuwaje vipi sasa mimi najua nini?
Maana jana nimepishana na dada mlangoni kwangu. Sijui alikuwa anafuata nini chumbani kwangu. Yaani sielewi kabisa.
Katoka chumbani kwako katoka wapi?
Chumbani kwangu nimepishana naye hivi, sielewi.
Mimi sielewi chochote kwa sababu sijajua kitu langu liko kule mwisho, nitajuaje mimi huko kwenu? Kwa hiyo ngoja ulivyopishana kakwambia nini?
Hakunuza chochote. Tumepishana tu hivyo.
Eh?
Hakuongea na mimi chochote. Tumepishana tu hivi basi. Na sielewi alikuwa anataka nini chumbani kwangu. Mimi sikumuuliza chochote na hakuniuliza chochote.
Majanga.
Kwani jana haukuja kabisa chumbani kwangu wewe?
Unaanza sasa. Yaani mimi mwenzako jana hata mzuka kuja kwako sina. Sikuwa nao kabisa, wala sikufikiria kwamba leo nitakuja kwako. Sasa mimi ningekuja kwako sina kwambiaga kabisa kwamba mwanangu leo usiku nakuja, unaachana na mlango wazi. Sasa jana nafuata nini?
Sasa alikuja kufuata nini kule chumbani kwako?
Mimi sijui, ila nakwambia kitu, kuwa makini sana. Umesikia? Humu ndani sasa hivi kuna kama mambo ya wenyewe wanajua hawaelewani sometime yeye na mke wake. Kwa hiyo kuwa makini sana, mke wake akikuuliza kitu, akikuuliza siri zozote za kuhusu mume wake, usisubutu kuongea chochote, kaa kimya, wewe mwambie hujui. Kwa sababu hata mimi brother unajua kaniambia juzi, kaniambia hivyo hivyo kwamba bana, kama mke wangu atakuuliza chochote kuhusu mimi usimwambie lolote. Kwa hiyo mama, kama unataka kazi, kuwa mpole hivyo hivyo. Tufanye yetu yaende. Tukija kukinokisha ujue shauri yako wote tunaondolewa hapa. Sawa? Kuwa makini. Mimi kuna nini nataka kuchukua huku chini.
Jana usiku ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa humu ndani. Ila muda niliokuwepo mimi humu ndani wewe haukuwepo. Na wewe ulienda wapi?
Nilikuwa nje naongea simu, nilikuwa nafanya business.
Simu gani unaongelea nje? Nishawahi kukuambia usiongelee hapa ndani. Kwani ukaongelea simu nje?
Sasa nifikiria ati nikiongelea hapa ndani nitakuamsha.
Nishawahi kukukataza kwamba unanisumbua?
Hapana, lakini nilikuwa ninafikiria hivyo tu. Wewe mje, mbona nikutafuta kila mahali sijakuona? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni.
Chooni muda wote chooni?
Ndio, nilikuwa chooni naoga.
Esther. Esther kweli? Nikutafuta kila mahali na kuja hapa nilale, na usiku sana niliona kama uko kitandani. Chooni kweli unaoga Esther kweli?
Ndio, nilikuwa chooni naoga.
Esther. Esther wewe.
Sijui unanificha nini lakini sawa.
Wewe Baraka. Sikiliza. Ile issue ya jana naomba mtu yeyote asifahamu. Unanielewa?
Sawa sawa.
Na usije ukathubutu hata kumwambia kakako. Sawa?
Sawa. Mimi hofu yangu labda ni wewe tu shemeji, labda unaweza kumwambia kaka kwa iliyotokea jana. Kwa naomba usimwambie kwa sababu ukimwambia anaweza akanifukuza.
Kwa upande wangu hamna tatizo. Na ile ibaki kuwa siri yangu kati yangu mimi na wewe.
Sawa shemeji.
Sawa.
Siku ya jana dada yako alikuwa wapi?
Sijui.
Ai boy, niambie ukweli usinifiche.
Sifahamu shemeji.
Kweli?
Kweli.
Haya, kwa hivyo usimwambie mtu yoyote kuhusu ile nimekuuliza hapa.
Sawa.
Sio? Na hizi.
Njoo hapa Neema. Hivi Neema, ulikuwa unaongea nini na mume wangu?
Dada, sikuongea chochote, alikuwa amenituma matunda.
Neema, kuwa makini sana. Umenielewa?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Aliniagizia niende sokoni kanunue matunda. Ni hivyo tu dada.
Na nitakaposikia chochote humu ndani, nitajua ni wewe tu. Sawa?
Sawa dada. Mungu wangu. Matatizo, matatizo, matatizo.
Na niambie maswali.
Kwa hali inaendelea humu ndani mimi sielewi kabisa.
Hasa wale kitu gani Neema ambacho ukijui huko ndani wewe?
Leo dada kaniambia kwamba nisimwambie mtu yoyote kuhusu tukio lilotokea jana. Kwamba mimi nikutana naye mlangoni, tena mlangoni kwangu, nisimwambie mtu yoyote. Alafu bado shemeji naye ananiambia hivyo hivyo kwamba nisije kusema kwa mtu yoyote kuhusu mambo yanaendelea. Mimi sielewi.
Sasa nikuulize kitu. Wewe kinachokuumiza kichwa ni nini kwa watu wawili wale? Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uwe na mawazo na wazo? Ni nini?
Nikwambie kitu. Ndio maana mimi ninataka nikuulize wewe nini kinachoendelea humu ndani. Mimi nimekukuta wewe na wewe ndio unajua siri za humu ndani. Kwa hiyo kuna ukuniuliza mimi mambo mimi sijui nikujibu nini.
Sasa mimi najua nini?
Unajua kila kinachoendelea humu ndani na bado wewe unanificha mimi.
Najua kitu gani sasa?
Baada ya mimi na wewe ndio tuwe pamoja tushirikiane tunafanya nini afu bado
Nisikize Neema, nisikize nikwambie kitu, sawa? Usinitafutie matatizo. Mimi sitaki matatizo. Sijui chochote kinachoendelea humu ndani, sawa? Mimi naangalia maisha yangu na kazi yangu iliyonileta hapa. Sitaki matatizo na mtu. Kwa hiyo kama mimi nakwambia kila siku swala hilo hilo, achana nayo mambo ya kujiumiza kichwa na kufikiria. Wewe kama umeshaambiwa hivyo umeambiwa wewe. Mimi sitaki kunichanganya sasa hivi.
Baraka, wewe nifiche ila mimi nitajua.
Utajua nini sasa?
Mimi nitajua, wewe nifiche.